3:7 mpe.
Hapo na maandiko Luka 3:7 inasema hivi, 3:7 kitabu cha Luka Mtakatifu 3 mstari wake wa 7.
Luka 3:7. Naam. Ndio.
Basi aliwaambia makutano ya wale waliomwendea ili awabatize, enyi wazao wa nyoka, ni nani aliyewaonya nyinyi kukimbia hasira itakayokuja?
Ehe. Ehe. Enyi wazao wa nyoka. Ehe. Ehe. Iendelee ama?
Kama mpole.
Unaona kwanza Samson, kwanza jambo la kwanza, usiwe mtu wa kupenda kupiga kelele kijingajinga.
Lazima ubatizwe ndugu yangu.
Ni sifa mbaya sana ndani ya Biblia.
Mimi na wewe nani anapiga kelele ya kijingajinga?
Ngoja kwanza, wewe si ndio ulikuwa unapiga kelele pale?
Ndio hiyo.
Aya, tufunze juu ya mapepo. Mimi nilikuwa nafunza juu ya mapepo ukapingana. Tufunze juu ya mapepo. Kuna pepo wachafu, sikiza.
Unakataa mapepo, wewe unakubaliana mapepo. Kwa nini unakubaliana mapepo?
Ni kwa sababu ni viumbe kama sisi.
Mbona Mungu ameumba wewe ni mwanadamu? Mbona hajasema wewe sio pepo, wewe ni mwanadamu?
Mimi nakwambia hivi, ni viumbe kama sisi. Kwa nini tusiwazungumzie?
Kwa njia gani? Kwa njia gani?
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Wewe ng'ombe unawajua?
Ng'ombe.
Ng'ombe ni binadamu?
Ng'ombe sio binadamu.
Tunawazungumzia?
Hapana.
Hauwezi kuzungumzia ng'ombe?
Tunawakula sisi.
Unakula lakini hauzungumzii.
Tunawakula kwa sababu ni sio binadamu.
Anauliza hivi, ni wanyama?
Wanyama. Hiyo.
Ni wanyama.
Hiyo.
Unawazungumzia ama hapana?
Kwa sababu tunawajua, kwa sababu unajua Mungu akiumba
Wanazungumziwa ama hawazungumziwi?
wanazungumziwa.
Waliumbwa ama hawakuumbwa?
Walifanywa vitu.
Waliumbwa ama hawakuumbwa?
Wewe unasoma Biblia wapi bwana?
Mimi subiri, mimi nakuuliza hivi, wewe ni mtu uliumbwa ama ulitengenezwa?
Unasoma mimi ni mtu. Mungu katengeneza dunia, Mungu kaumba mbingu na nchi.
Aliumba mbingu na nchi, na wewe?
Akatengeneza vyote. Ngoja. Tunaenda kwa maandiko. Hatutaki tuongee kwa microphone, tunaenda kwa maandiko.
Ehe, ehe,
Twende Mwanzo, tunaanzia Mwanzo.
sawa.
Anza hapo 3.
Tatu Mwanzo tatu ngapi?
Mwanzo 3 ngapi?
1, 1, 3.
Moja kuanzia 3.
Moja kuanzia. Ehe, ndio.
Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru.
Ehe,
Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Mungu akasema na iwe anga katikati ya maji, likayatenga maji, akalifanya anga ya anga na yale maji yaliyo chini ya anga, ikawa hivyo. Mungu akalitia lile anga mbingu, ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku ya pili. Mungu akasema,
tunasoma mpaka ngapi?
nisome maana nishafika 9 tayari. Mungu akasema, maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu pawe na paonekane. Ikawa hivyo. Mungu akapaita pale pakavu nchi, na makusanyiko ya maji yakaita bahari. 16. Mungu akafanya mianga miwili mikubwa, ule mkubwa atawale mchana na ule mdogo atawale usiku.
Unasikia?
Nasikia.
Qurani inasema namna gani
Kuhusu nini?
kuhusu Mungu kuumba mbingu na nchi?
Qur'ani iko wazi kabisa.
Tunataka tusikie
Qur'ani iko wazi kabisa, kama vile unaweza ukasoma katika kitabu cha Isaya 44:24 kwanza.
Qurani kwanza. Wacha kuenda kwa Biblia kwanza, tunaenda kwa Qurani kwanza.
Iseme nini?
Useme Mungu amefanya mwanadamu kuwa namna gani?
Ala.
Ametamka mambo kwanza. Amesema hii huyu ataitwa umbwa, hii itaitwa kiumbe fulani.
Ehe.
Amepatiwa nguvu kwa mwanadamu.
390 Qur'ani mpe. Mpe.
390 inasema hivi, Bismillahir Rahmanir Rahim. 390. Aya, ishafika 190 Qur'an. Katika kuumba mbingu na ardhi,
Mpe. Mungu amesema katika kufanyaje?
Katika mbingu na ardhi.
Rudia tena mwalimu asikie.
katika kuumbwa mbingu na ardhi,
Ehe. Mpe. Mungu amesema amefanyaje?
Katika kubwa na ardhi hiyo iko tofauti. Mbona mnasema? Ngoja nikuulize.
Mwalimu maliza, mpe.
katika kuumba mbingu na ardhi na mfuatano wa usiku na mchana,
Ehe. Na mfatano wa siku na mchana
ziko hoja za kuonyesha kuwepo Mwenyezi Mungu mmoja kwenye akili.
nini? Mpe. Pale ilikuwa unasema Mungu anasema nini ifanyike mchana inakuwa usiku inakuwa sawa.
Kweli
Hapa Mungu anasema katika kuumba mbingu na ardhi na mfuatanisho wa usiku na mchana ni alama ya kuonyesha kwamba ninyi nani Mungu?
Yesu Kristo.
Nani?
Yesu Kristo.
Wewe.
Kwa nini unakataa?
Mimi nakuuliza hivi, Yesu ni Mungu?
Hey. Yesu kuna wacha nikusomee sasa, wacha nikuonyeshe kwamba Yesu ni Mungu. Unataka
Nimekuuliza swali tu.
Roho Bwana Mtakatifu msomee.
Nakuuliza swali tu.
Haya.
Nimekuuliza Yesu ni Mungu?
Mwanzo
Kama ndiyo ndiyo, kama sio sio. Yesu ni Mungu?
Mwana wa Mungu.
Si Mungu?
Si Mungu, ni mwana wa Mungu.
Na kwa nini umemtaja?
Wewe mbona unataja Muhammad?
Mimi nimetaja Muhammad.
Kwa nini unataja Muhammad? Kama uamini Muhammad unafanya nini kwa Uislamu?
Mimi sijasema kwamba simwamini Muhammad. Lakini hapa nilipotaja tulikuwa tukizungumza, ni umesikia nimemtaja Muhammad hapo?
Imani yako ni mpotovu ya kupotoza watu dadii.
Brother,
Yesu ni Kristo.
ngoja kwanza. Umesema ngoja, unaitwa nani?
Wacha nikwambie maana ya Yesu Kristo. Samson mtoto wa Manoa
Kichwa chako ni mzuri? Akili yako ni mzuri, umetulia?
kabisa.
Unajua tunazungumzia nini?
Umenitoa huko, tumerudi sasa kwa Yesu na Muhammad.
Ndio mimi ngoja.
Kwa nini hautaki? Unaniuliza Yesu sio Mungu?
Samson, unajua tunazungumzia nini? Unajua kwa nini umeketi hapo?
Najua kuelimisha watu
Umeketi kwa nini hapo? Unaelimisha kwamba nini? Kwa sababu ulipokuja ulikuwa unakuja kutuambia juu ya mapepo, sawa?
kweli
Ehe. Ulipoketi hapo, sawa? Hatimaye ukazungumzia juu ya nani? Ya Mungu na uumbaji, sawa?
kweli,
Ehe. Umemtaja Yesu kwa nini hapo?
kwa sababu ni mwana wa Mungu.
Nani amezungumzia juu ya Yesu kuwa mwana wa Mungu ama sio?
Mungu mwenyewe.
Kidogo mwalimu, unajua huyu jamaa asikupeleke kama gari ama kama gari haieleweki kule inaelekea.
Najua hutakubali.
Wewe subiri Samson, shitwe.
Bwana asifiwe.
Mimi ni mwalimu wako, tulia. Umetoka bio kule ukisema kwamba hakuna mapepo wazuri, pepo wote ni mashetani.
Yote
Sasa sikiliza, hii mambo ya kukimbia huku na kule hatupendi.
yanayoenda kuzimu
Toa andiko moja, mapepo wote ni mashetani. Leo tunakufuata hiyo tu. Mwekee kitabu hapo, sijui Yesu Muhammad au nawauliza nini? Umetoka huko bio na mapepo wote ni mashetani, mpe patie atoe tu. Ukitoa moja, mapepo wote ni mashetani, na kwenda kanisani kwako. Una shida, unachokesha walimu wapi?
Anasema Mathayo
Wewe unaweza fika, hakuna matatizo yote. Ni mada ndio
12:6. Aya, Mathayo 12:6.
ndio,
Aya, inasema hivi 12, lakini nawaambieni kwamba hapa yupo aliye mkuu kuliko hekalu.
ehe, ndio, ehe, ndio.
Lakini kama mngelijua maana yake maneno haya, nataka rehema wala si sadaka, singewalaumu wasio na haki.
Nataka Samson, mimi hapa ni mwalimu na ninaposimama hapa sitakuja mchezo. Wapi andiko moja? Hatuwezi kuja tukaweka spika hapa za kucheza. Wapi andiko moja? Mapepo wote ni shetani. Mpe nafasi ya pili hiyo nakupa.
Ndugu yangu, wewe unaamini tu mapepo yote ni mzuri. Kwa nini wewe unaamini tu pepo yote ni mzuri kwako? Sisi tunaishi kukemea mapepo na unarudisha mapepo kwako bwana. Nini ni mbaya na wewe?
Subiri.
Okolewa, batizwa dadi.
Samson, umesema Yesu ni mwana wa nani hapa?
Ndio. Mungu yeye tu ndiyo mwenyewe, tunakusomea maandiko.
Nimekusikia umesema Yesu ni mwana wa nani wewe?
Mimi Yesu najua ni mwana wa Mungu aliyomtuma kwa ajili ya maisha yangu na wewe.
3:11 Marko. Sasa wewe unafikiria kuna mwisho imani yako ile ile.
Marko 3:11.
3:11 Marko.
Aya 3.
Nataka mtu anajielewa kidogo. Huyu bado imani yake ni ile ile. Sikiliza maneno. Anasema anaamini Yesu ni mwana wa Mungu. Twende.
Aya Marko 3:11 inasema hivi.
Ndio. Inasema nini?
Marko 3:11,
Mimi huwezi kulitoatoa na kulipeleka vile unataka. Hapa mimi nakupatia shindano full dose. Teremka chini.
na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake wakalia wakisema, wewe ndiwe mwana wa Mungu.
Na pepo wachafu. Ndio. Aha. Ndio. Patie Samson. Pepo wachafu walipomwona Yesu walisema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Na wewe unasema Yesu ni mwana wa nani?
Wa Mungu.
Kumbe wewe pia mko na imani moja na pepo wachafu katika kumwita Yesu mwana wa nani?
Luka 20:12.
Twende. Ndio nakwambia kuna mapepo, mapepo wako tofauti tofauti. Kunao wa dini yako wanaamini Yesu mwana wa Mungu kama wewe. Ndio hao mnawakemea kila Jumapili, toka pepo. Wewe ushawasikia msikitini tukikemea? Hakuna. Sasa tukemea nini na wasu hatuna mapepo pale. Wale wako pale ni wale wanaoabudu Mwenyezi Mungu, mapepo ambao sio wachafu. Wachafu huko kwenu kanisani. Soma andiko.
Akamtuma na watatu, huyu naye akamtia jeraha, wakamtupa nje.
Ndio. Ndio. Aha.
Basi bwana wa shamba
Aha.
Ni wewe. Kwa nini unamtupa Yesu nje?
Nini?
Kwa sababu wewe
Nani ametupa Yesu? Samson, uko sawa? Sawa. Mpe hiyo maiki. Anasema nimemtupa Yesu nje mimi.
anasema nimemtupa Yesu nje.
Mimi sijamtupa Yesu nje, maana Yesu mwenyewe alikuwa ni mwalimu wa mapepo. Sikiliza maneno 16:15 Marko. Mimi sikutoa nje, hapo hapo kwa mapepo na kurudisha. Karibu bosi, habari gani? Njoo. Kuja tusalimiane. Njoo bosi bana. Aye, usikatae maneno ya Mungu bana. Hapa itabidi muite Dasha na Onyango, maana hapa ni full dose, shindano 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 shindano. Hapa mimi nitawapa shindano mpaka muite Dasha. Teremka chini.
Akawaambia, nendeni, enendeni ulimwenguni mote
Akawaambia, ndio Yesu anawaambia enendeni ulimwenguni kote
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminiye na kubatizwa ataokoka.
Atafanya nini? Mpe. Samson, Yesu anasema Injili ihubiriwe nini?
umebatizwa. Umebatizwa
Kwanza hilo ni swali na swali juu ya swali halileti jawabu. Na kuuliza hivi, Yesu anasema kila kiumbe kihubiriwe nini? Ulikuwa kama ulikuwa sokoni. Yesu anasema Injili ihubiriwe kwa kila jini.
kiumbe.
Ni kiumbe ama si kiumbe?
Ni kitu ambacho kiumbe si kiumbe.
Kwa hivyo jini hajaumbwa.
Hajaumbwa.
Kwa hivyo jini ni zaidi ya Mungu. Kama hajaumbwa, yani hii ni mambo gani ya watu?
Hey, Jesus Christ.
Unatushangaza. Ikiwa hajaumbwa alitokea wapi jini? Kuna kitu ambacho hakikuumbwa na Mungu? Kuna kiumbe chochote ama kuna kitu chochote mbinguni na duniani ambacho hakikuumbwa na Mungu?
Tena shetani anapokataliwa mbinguni alitupwa wapi? Kwa watu kama nyinyi, si ndio?
Wacha kutupwa na kuuliza hivi, shetani mwenyewe aliumbwa hakuumbwa?
Shetani wewe mwenyewe muone na macho, kwa sababu si kiumbe.
Patie huyo maiki 3:9 Tito.
3:9 Tito
Tito ananiuliza kama niliwahi muona shetani na macho. Tunaonania naye wapi? Soma andiko, na yuko kabisa, yuko msikitini.
3:9. Nani yuko wapi?
Hamza
3:9 Tito.
3:9 Tito.
Ndio. Nilisema upewe mara ya kwanza, nikasema urudishiwe maiki mara ya pili, hii ya tatu sasa umezidi. Tito 3:9.
3:9.
Ndio.
Lakini maswali ya upuzi
Kama hayo, kama nilionana na shetani.
ujiepushe nayo, na nasaba na magomvi
Ndio. Na saba, hatujakuja hapa kwa magomvi ndugu yangu.
na mashindano ya sheria,
Sikuja hapa kushindana, tunaelimishana. Hii mashindano haina faida. Tuenda shule.
kwa kuwa hayana faida
Haya mashindano hayana faida.
tena hayana maana.
Tunaposhindana tunakosa maana, hakuna maana yoyote. Inakuwa mkutano hapa ni kama mchezo. Tuenda shule.
Mtu aliye mzushi
Mtu wa kuzuazua kama huyu Samson, wewe unataka Delila wewe. Teremka chini.
baada ya kumwonya mara ya kwanza
Nilikuonya mara ya kwanza nikasema upewe mic, nikasema hiyo ni ya kwanza. Teremka chini.
na mara ya pili
Nikasema upewe na nikasema hiyo ni ya pili.
mkatae.
Mara ya tatu tunamkataa. Ondoka hapo. Ishia. Tunataka maswali ambayo ni ya kuelimisha na kufundisha watu yenye manufaa. Hebu nione Waislamu wangapi wako leo jioni ya leo. Muislamu, naona tuko Waislamu wawili hapa. Oh, Alphonse.
Kuna N C E mwisho.
Unajua matatizo, wewe unaitwa jina la watu wengine kule ng'ambo. La kwenu Kisumu unaitwa nani? Na hapa Kisumu unaitwa nani? Na nyumbani?
Sidhani kama kuna tatizo kwa jina, ila kuna tatizo kwa yale ambayo unayasema.
Matatizo iko kwa sababu ya hapa Kisumu, yaani utaki, yaani wewe utaki uitwe Onyango ama uitwe, yaani utaki majina ya Kisumu.
Ndugu, jina ni jina, jina ni jina tu, bora unga.
Jina sio jina. 11:2 kitabu cha Mithali. Wewe vipi? Nani alikuambia jina ni jina?
Mithali
Kuna mtu anaitwa Tom. Tom maana yake nini? Ama anaitwa Anthony. Anthony ni mede ile kubwa, kukurush. Hata tafuta tafsiri ya majina. Unaitwa tu Anthony, Anthony ni koba mwiko ama mede. Hii mnaitwa majina ya huko. Angalia hawa wazee wetu vile wako na majina ambayo hana jina la kizungu. Angalia kama Mheshimiwa Raila anaitwa Raila Odinga, unasikia la kizungu hapo? Ana jina ambalo yani majina yake hata ukitafuta maana utapata. Angalia Uhuru Kenyatta. Sisi ndio unakuja Anthony Otieno, Peter Kamau. Utakwenda wapi hizo Peter? Peter maana yake mawe, unaitwa jiwe. Kuna siku utakuja kuwa sawa kama wewe ni mawe. Soma andiko
Mithali ngapi mwalimu wangu?
11:2.
11:2.
Ndio unasema nini?
Mithali inasema hivi 11:2.
Ehe.
Mithali kijapo
Ehe. Limenitoka, inasema heri kuchagua jina jema kuliko mali mingi.
kuliko mwalimu.
Biblia yenyewe inasema afadhali jina nzuri kuliko mali mingi. Unapata jina ambalo lina maana. Ndio unakuta kama sisi, unakuta mtu anaitwa Hassan. Hassan maana yake ni mwema, eh? Unakuta mtu anaitwa Said, maana yake ni bwana. Majina mazuri yana tafsiri nzuri. Sasa hiyo yako ina maana gani? Tusiende huko, mpe mic.
Sikufikiria kama ungepotea hivi. Umeshindwa kupata maandiko jamani, na umelitaja. Umesema methali haipo. Okay, tuachane na hayo. Nimekuja hapa kwa sababu moja.
Ndio.
Nimesikia umeuliza ndugu yangu kuhusu Yesu, kwamba Yesu ni Mungu ama mwana wa Mungu.
Ndio. Ndio.
Ndiyo nimekuja kujibu swali hilo.
Na wewe unakuja kutujibu, unatuambia Yesu ni nani?
Nitawaambia kwamba Yesu ni nani.
Ehe, tunasubiri sasa.
Yesu, kulingana na jinsi ambavyo umeuliza, Yesu ni mwana wa Mungu na vile vile Yesu ni Mungu.
Ehe. Yaani Yesu ni mwana na ni Mungu.
Ndiyo.
He is the Father and the Son at the same time.
Haya, nikupe maandiko basi.
Haya, nipe andiko sasa. Yesu ni mwana na ni Mungu.
Kitabu cha Isaya
Isaya
mlango wa 9 aya yake ndogo 6.
hiyo ukinipa, ikisema hivyo mimi naokoka leo.
Na nimesema hivi, nipate vizuri kabla some.
Nakupa nafasi.
Nimesema kwamba nitakujibu kwa njia mbili. Yesu ni mwana wa Mungu, hivyo hivyo ulishasomea mwenzako.
Na Yesu ndio.
La pili la kujibu hivi kwamba Yesu ni Mungu, basi wacha asome tusikie kwamba Yesu ni Mungu ama si Mungu. Ndio
Haya, isomwe.
Haya, Yesu ni Mungu leo, maajabu.
Ikisema hivyo mimi naokoka.
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani.
Tumepewa ndio. Ehe. Nani? Ndio. Safi. Ehe.
si nimemaliza? Basi ataitwa nani? Taja majina yake, soma tena.
Taja majina yake. Haya, sawa sawa.
Nataka arudie majina yake.
Alafu sahau ni utabiri. Tumepewa mtoto mwanaume na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake. Amesema majina yake yatajwe, ataje, ataitwa nani?
Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uwezo wa kifalme utakuwa begani mwake, na ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu,
Ehe. Ndio. Ndio. Ehe. Safi. Ehe. Kwanza ataitwa mshauri wa ajabu. Huyu bwana ni bwana mzuri sana, na mimi nakubaliana na yeye. Akinipa andiko moja, Yesu ameitwa mshauri wa ajabu, tunaenda kanisani. Ya
Mungu mwenye nguvu,
pili, huyu mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu. Akinipa andiko Yesu ni Mungu mwenye nguvu, tunaenda kanisani. Ya tatu ataitwa Baba wa milele.
Baba wa milele,
Akinipa andiko Yesu ni Baba wa milele, tunaenda kanisani. Ya nne,
Mfalme wa amani.
kwa sababu huu ni utabiri, lazima utimie. Sasa bro, wapi andiko Yesu akaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani? Wapi Yesu amepata sifa hizi nne? Maana huyo hajatajwa, hata hajasemekana ni nani. Wewe ndio umeweka nguo mpya kiraka pap, ukaandika Yesu. Hapa hakuna jina Yesu. Wapi Yesu amepata hizo sifa nne?
Swali ndiyo hii:
Tena waniuliza
kama unabii ulitolewa, unabii ukatimia, basi kwamba unataka kusema kwamba yeye siye?
au nabii? Sitasema sio, ili iwe ndiye
Kama umeamini kwamba ngoja ngoja ngoja, kama umeamini kwamba unabii umetimia, basi uliamini.
sitaamini. Sitaamini umetimia, sitaamini umetimia. Nataka hivi, ili niamini umetimia, utimize wewe mwenyewe, utuoneshe kwa maandiko Yesu ni mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, mfalme wa amani. Maana wewe umesikiliza andiko.
Basi twende moja kwa moja, twende moja kwa moja kitabu cha Tito mlango wa 2 aya yake ndio 13,
Sawa. Ehe. 13. Ikisema Yesu ni Mungu mwenye nguvu, mimi si Muislamu
Tito 2,
tena, naasi leo leo na natupa hii kanzu huko.
tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu, ambaye alitoa nafsi yake kwa ajili yetu.
Ndio. Ehe. Nani? Ndio. Ehe. Ndio. Ehe. Nani ametoa nini?
Yesu nafsi yake.
Mpe. Andiko moja, Yesu ni Mungu mwenye nguvu. Ile imesema ni Mungu mkuu, sio Mungu mwenye nguvu. Tuulize, Yesu wewe ni Mungu mwenye nguvu au la? Tuachane na Paulo, turuke kwa Yesu. Msomaji, tunamuuliza Yesu.
Mwalimu,
Paulo anasema wewe ni Mungu mkuu, lakini Isaya alitabiri akasema huyo mtoto ataitwa Mungu mwenye nguvu. Je, wewe Yesu ni Mungu mwenye nguvu? Twende Luka 22:45.
Luka 22 42, 22 42, kitabu cha Luka Mtakatifu anasema hivi, akasema ee Baba,
42. Aha. Ndio. Ndio. Anza 41.
41, mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Aha. Aha. Yesu mwenyewe alijitenga na wanafunzi wake kama kiasi cha kutupa jiwe. Ehe.
akapiga magoti akaomba akisema,
Yesu mpe. Yesu amepiga magoti, anafanya nini?
akiomba.
Anaomba nani?
Ningependa niweke wazi, ngoja ngoja, wacha niweke wazi.
Maliza andiko kwanza kabla uweke wazi. Wacha andiko limalize. Wacha andiko limalize.
Ukiniondoka basi nami pia nitakuondoka.
Namaliza andiko.
Ngoja kabla umalize maandiko, utamaliza, sina shida.
Andiko liishe. Ehe.
Lakini wacha niweke wazi kwanza. Kunaye Almighty God and Mighty God.
Aha. Aha.
Na nitaelewa, nitakupatia pia maandiko ambayo inathibitisha the Trinity, utatu ndani ya moja, katika moja.
Ndio. Sasa hapo tutakuja tumalize ile andiko kwanza.
Sawa.
Aha. Hiyo ya utatu nayo ukitoa sijui nitafanya nini. Nishajitolea kwenda kanisani. Sijui hii akitoa Mungu watatu sijui sasa nitafanya nini.
Utajenga kanisa lako kabisa.
Nitajenga kanisa. Ndio.
Akasema, ee Baba,
Yesu akasema, ewe Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki.
ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu,
Ndio. Walakini mimi sitaki kufa. Yesu anaomba aondolewe. Mungu mwenye nguvu huyo anaomba aondolewe kikombe kwa sababu yeye hataki kufa, na ni yeye ndiye Mungu mwenye nguvu. Ehe, tuenda chini.
bali yako yatendeke.
Bali yako yatendeke.
Malaika kutoka mbinguni
Sikiliza hiyo point. Malaika akatoka mbinguni akamtokea Yesu mpe.
akamtokea akamtia nguvu.
Yesu anatiwa nguvu na nani? Brother, upo?
Nipo
Yesu anatiwa nguvu na nani?
na Mungu
Hapa aliyetumwa amtie nguvu nani huyo? Rudia tena hapo, ananiangalia. Yaani mimi nimemfanya awe Mkristo. Teremka chini.
Ukisikiza ule jamaa mapepo utapotea.
Ndio.
Anasema malaika kutoka mbinguni
Aha. Malaika kutoka mbinguni akamtokea Yesu mpe.
akamtokea akamtia nguvu.
Malaika kutoka mbinguni akamtokea Yesu akamtia nini?
akamtia nguvu.
Ina maana Yesu alikuwa ameishiwa na nini?
Nani kamtuma malaika basi?
Ni Mungu.
Ni Mungu ndiyo
Akamtuma malaika aje amsaidie Yesu na nini?
nguvu.
Ina maana Yesu si Mungu mwenyewe
Ina maana kwamba
hapa, maana ameishiwa na nguvu. Yesu si Mungu mwenyewe, ana toshi, toshi, kubali Yesu toshi.
ngoja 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 turejee pale kwenye Tito, pale ambapo alisoma, sikumalizia pale, ulikimbia sana.
Hebu
Rejea pale kwa Tito, Tito 2:13.
rudi, rejea. Haya, twende 13.
Tito 2. Unatoroka tena rasi.
Ameletewa msaada na rasi kati ya kliniki hiyo. Yaani leo mgonjwa wa rasi, sindano la dungwa wewe, hatari.
Tito ngapi?
Teremka chini.
Tito 2:13.
Ndio.
Anasema tukitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Aha. Ndio. Ndio. Aha. Ndio. Aha. Mpe maiki.
Jambo hili limekuwa fiche kwako, kwa maana Biblia inasema kwamba tukitazamia mafunuo, Tito anaongea,
Ndio. Nani anayesema hapo? Tito ama Paulo? Tito, kitabu cha Paulo, anasema tukitizamia tumaini letu na mafunuo ya Kristo Yesu.
sikatai
Nani?
mafunuo ya Kristo Yesu
Ambaye ni
ambaye ni Mungu mkuu. Ina maana kwamba anathibitisha ile unabii.
kweli. Nani? Paulo. Sasa ndio ndiye anathibitisha ule nabii, ndio kwamba Yesu ni Mungu.
Paulo anathibitisha mkuu
Mpe huyo maiki msemaji.
Mwalimu 8:14 Yohana
8:14 Yohana. Nimeweka dosi kidogo tuisukumie, alafu ndio tuweke full dose mara moja tumalize.
kabisa.
Teremka chini.
Mgonjwa atibike, lakini sasa shida mgonjwa uko kule.
Ehe. Ashakwenda huyo.
Inasema 8:40, sijui ndio mwalimu?
Ndio. 8:14.
8:14, samahani.
Yesu anasema nini?
Anasema Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia,
ni mimi ndio najishuhudia mwenyewe, ushuhuda wangu ndio kweli.
ndio. Ehe. Mpe. Brother, Yesu anasema akijishuhudia mwenyewe, ushuhuda wake Yesu ndio nini? Ndio maneno ya Yesu mwenyewe ndio ya nini?
ya kweli.
Tumuulize Yesu, wewe ni Mungu mkuu? Mpe. Paulo kule alikushuhudia akasema wewe ni Mungu mkuu. Wewe Yesu nasema ukijishuhudia mwenyewe ushuhuda wako ndio kweli. Ina maana wengine wakimzungumzia Yesu huko watatudanganya, ni waongo.
Sasa tumuulize Yesu, ukweli uko wapi? Wewe ni Mungu mkuu. Yohana 14:28.
Yohana 14:28.
28. Na hapo ndio dosi namalizia sasa. Isipokwisha hiyo maradhi yake haitowahi isha abadan. Teremka chini.
Mlisikia kwamba mimi naliwaambia,
Yesu aliwaambia, anasema mulisikia ya kwamba mimi naliwaambia
nenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu, tena mimi Yesu naenda naja kwenu.
Kama mngalinipenda
Yesu anasema, haya ni maneno ya Yesu mwenyewe, anasema kama mungelinipenda mungelifurahi.
mngalifurahi,
Kwa nini?
kwa sababu naenda kwa Baba,
Kwa sababu mimi Yesu naenda kwa Baba, kwa maana Baba
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
mpatie brother. Unasikia maneno mazuri.
Aya, wacha niongee kuhusu huyo baba na nakupa maandiko kuhusu huyo baba.
Subiri, subiri, sijamaliza hapo. Ni mimi andiko, ni mimi nimetoa brother.
Ngoja.
Subiri, silikuachia yako.
Umekuwa ukiongea, nimekuwa nikinyamaza.
Wewe nimekuachia andiko lako. Mimi nimetoa andiko hata sijaongea, ushanikata.
Haya, ongea basi.
Andiko Yesu anasema Baba ni mkuu kuliko.
Kuliko mimi.
Kwa hivyo Mungu ni mkuu kuliko nani? Mungu anakuwa ni mkuu kuliko nani?
Haujaelewa kile ambacho nilikisema
Hapa Mungu ni mkuu kuliko nani?
kuliko Yesu.
Na Paulo alisema Yesu ni Mungu. Pale katika Tito ambayo ulisoma, Paulo alisema Yesu ni Mungu.
Aya. Ngoja. Aha.
Alisema Yesu ni Mungu, na Yesu anasema Mungu ni mkuu kuliko nani?
Mkuu.
Sasa mimi nauliza hivi, ndio nimpatie nafasi uongee, hata ukitaka kuongea mwaka mzima. Tutaamini maneno ya Yesu ambayo Mungu ni mkuu kuliko yeye, ama tutachukua ya Paulo ambayo Paulo anasema Yesu ndiye Mungu mkuu? Tuamini gani? Sasa ongea.
Acha niseme hivi. Wacha nitoe maandiko ambayo Baba mwenyewe kaongea kuhusu Yesu. Huyo ambaye anasema kwamba mimi ni mkuu kuliko Yesu. Kitabu cha Yohana mlango wa 3 aya kidogo 16. Tusikie kwa Baba anasema nini kuhusu Yesu.
Asante, umemaliza maneno. Mimi nilisema hapo, hiyo andiko usipopona na hiyo dosi, basi utapona hapa ndani. Naona maradhi yako yanaenda yakitibika pole pole. Ishi dawa imeanza kufanya kazi zaidi.
Polepole tu dawa na kushaingia na kushaingia.
Inafanya kazi. Ndio muamini dawa inafanya kazi. Sikiliza andiko lake.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Nashukuru.
Ili yeyote atakayemwaminie, ili yeyote atakayemwamini Yesu
Atakayemwamini nani? Ambaye ameitwa nani hapo?
ambaye anaitwa mwana wa Mungu kulingana na hii context.
Kwa hivyo Mungu, ngoja subiri, subiri.
Maana ninatoa maandiko mengi, ninatoa maandiko mengi hilo. Ngoja, ngoja, ngoja. Ni mimi niko na mic na next time kuja na mic mbili za
Aziko hata ukitaka hata tatu naweza kupatia mpaka ya kwenda nayo nyumbani.
haina shida basi. Asante.
Ndio.
Sasa wasema hivi, huyo baba ambaye alisema mimi ni mkuu kuliko Yesu, huyo ndiye anasema sasa hivi kwamba atamtoa mwanawe wa kipekee ili yeyote amwaminie asipotee.
Ndio.
Ina maana kwamba wewe umepotea kwa maana umekosa kumwamini yeye.
Ndio. Nani?
Wewe kumwamini Yesu, akiitwa Yesu ambaye ni mighty God, yeye Mungu mkuu, Mungu mkuu.
Kumwamini yeye nani? Akiitwa nani? Hapo rudia andiko, rudia andiko.
Kwa maana Isaya alishatoa unabii ukathibitishwa na Paulo,
Irudie andiko. Wewe, yani kama hii ndio mahubiri ya kanisani, mimi hata siwezi rudi huko. Sikiliza, andiko ametoa yeye, alafu maneno anachanganya mwenyewe. 3:16.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu.
hata akamtoa mwanawe pekee,
Mpe. Mungu alimtoa nani?
akamtoa mwanawe wa pekee.
Kwa hivyo Yesu hapa anakuwa nani? Hapa sio nani?
Akasema ni mwana wa Mungu. Hapa ni mwana wa Mungu.
Sio nani?
Ngoja twende polepole, moja kwa
Wewe unachanganya watu.
Nilisema hivi, ngoja, ngoja, sitaki uhepe hapa. Nilisema hivi, kwa lugha ya Kimombo tunasema kwamba tuko na Almighty God, then tuko na Mighty God. Almighty God ni huyo Mungu ambaye ni babake Yesu. Kisha Mighty God huyo ni yeye sasa mwenyewe. Ndio kwa maana tukasema kwamba tuna Yesu ambaye ni mwana, vivyo hivyo ana jina ambaye anashiriki pamoja na baba yake.
Sasa
Maana hata katika maandiko Yesu kasema hivi kwamba kaeni ndani yangu vile mimi niko ndani ya Baba. Ina maana kwamba wao ni kitu kingapi? Kimoja
asanti. Kwa hivyo Yesu na Mungu ni kitu kimoja, kwa sababu Yesu yuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani ya nani?
ya Yesu
17:21 Yohana, hiyo ingine dosi.
17.
Alafu za kwanza unapiga kelele unaharibu maneno yako. Teremka chini.
Wote wala inasema wala si hao tu mnaoombea,
Yesu anasema wala sio hao tunawaombea. Ndio
lakini na wale watakaoniamini kwa sababu ya neno lao.
wale watakao niamini kwa sababu ya neno lao.
Wote wawe na umoja
Yesu anasema wanafunzi wote wawe na umoja,
kama wewe Baba ulivyo ndani yangu
kama vile wewe Baba ulivyo ndani yangu nami ndani yako.
nami ndani yako, hao nao wawe ndani yetu, ili ulimwengu upate kusadiki wewe ndiye uliyenituma.
Ndio ya kwamba mpe. Yesu anasema pia kina Mathayo wawe ndani ya nani?
ndani yake
Kwa hivyo Mathayo yuko ndani ya Yesu na Petro yuko ndani ya Yesu, si ni kweli? Na Yesu yuko ndani ya Mungu na Mungu yuko ndani ya Yesu, sawa?
kweli, hiyo
Kwa maana hiyo Yesu anakuwa ni Mungu kwa sababu yuko ndani ya nani?
ndani ya Mungu.
Na Mathayo pia anakuwa ni Mungu kwa sababu yuko ndani ya nani? Hapo
Sio unabii.
Pia Mathayo 2.
Ngoja, ile pepo iko ndani yako itakwisha. Tulia, nataka uende polepole, ni kama una pepo, una pepo. Ngoja, nataka uelewe jambo hili. Naona tulia tu, usijali, utaenda tu polepole. Nimesema hivi, nimeanza na unabii ambao ulitolewa ukatoa majina rasmi yake Yesu jinsi atakavyoitwa, nikakupeleka moja kwa moja.
haulitoa hata jina moja la Yesu,
Tulia, si tulisoma katika Isaya, si tulisoma ama utaka tena?
haijataja Yesu na wala hakuna utabiri uliomuhusu Yesu pale. Hata 3:16 Yohana nimekuachia tu, mpe huyo mic. Mpe mic.
Ngoja, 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 ngoja.
Soma 3:16 Yohana kidogo tu, hiyo 3:16, alafu nitagoja. Hayo maandiko yote uliyotoa hakuna linamuhusu Yesu. Sikiliza, kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu.
Kwa maana jinsi hii Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee.
Hapa sio mchezo, usione kama tunacheza. Hili andiko halijataja Yesu. Leo atoke Mkristo ama pasta yoyote atoe Yesu ni mwana pekee wa Mungu, wallahi wabillahi, na hapa naenda kanisani. Hii imesema akamtoa mwanaye wa pekee ili kila amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Haikusema huyo mwana ni Yesu. Nyinyi wa Kristo mnabandika, mnaandika Yesu hapo. Wapi andiko Yesu ni mwana pekee wa Mungu? Hapo hapo nabatizwa. Toa hiyo.
Unataka nini?
Chukua mic, patia rasta. Habari gani?
Mzuri sana.
Habari ya jioni.
Salama sana.
Uko salama?
Niko poa.
Mimi naitwa Yusuf. Sio mara yangu kuja ya kwanza kuja hapa. Tulikuwa na mjadala mkubwa hapa siku moja na Onyango na Bwana Dasha hapa.
Nakumbuka.
So sio mara yangu ya kwanza. Sijui uko na swali la kuuliza Waislamu?
Ndugu yangu hapa alikuwa anasema mambo ya umoja ya mwana na baba.
Ndio.
Akasema kuna ukuu ambao wanasaidiana kupata kuwa nayo.
Yaani Mungu anasaidiana na Yesu.
Ya kuna ukuu fulani ambao wanashare pamoja.
Wanashare. Yaani inakaa kama hatari.
Ni handshake. Ni azimio la umoja.
Ndio.
Sasa nilikuwa nataka kumuongezea. Ameongea vizuri sana akasema kwamba unabii ulisema kwamba mwana ambaye anaenda kuzaliwa atakuwa anaitwa Mungu mkuu.
Ndio.
So ile ukuu ndio nilikuwa nataka tuangalie.
Aha.
Ndio nikapata verse fulani hapa ya Yohana 10:30.
Ndio.
Ningependa ndugu yangu asome niweze nikaelewa ni nini haswa wanasema.
Ah, sawa. Mimi na Baba tu umoja.
Aya 10:30 Yohana Mtakatifu inasema hivi:
Ndio. Ndio. Hata wewe karibu tu utapewa kiti pale, uongee vizuri na maiki, usikike na umma. Hapa tunataka wasabato wote waende msikitini. Tumeletwa hapa kwanza, wasabato tu tunataka wote msikitini, maana wasabato wamepotea wote. Aha.
mimi na Baba tu umoja.
Ndio.
Basi Wayahudi wakaokota mawe tena ili wampige.
Aha. Ndio.
Imesema mimi na Baba ni
Tu asili ni tu.
ni kitabu imesema, sio mimi.
Mimi na Baba sio ni tu. Tu umoja. Ni kama kwa mfano mimi na huyu cameraman Hussein tu umoja, kwa sababu yeye ni Muislamu na mimi ni nini? Muislamu. Tena tuko kwa grupu moja inaitwa Tauhid. So tu umoja, sawa? Ina maana mimi ndio Hussein.
Inaweza kuwa sio hiyo example umepeana haingiani na hii maandiko.
Inaingiana vizuri.
Haingiani.
Ingesema mimi na Baba tu kitu kimoja, ingekuwa kitu kingine, lakini umoja ni kama kwa mfano Waislamu wote wana umoja, Wakristo wote wana umoja, lakini utakuta kunaye anaitwa Peter, kunaye anaitwa Paul, lakini wote wana nini?
Moja.
Wao umoja. Umoja sio sawasawa na kitu moja. So brother, tafuta nini?
Kiswahili nasema hivi, Kiswahili sanifu inasema moja iko na maana mingi.
Ndio. Ndio.
Maana ya kwanza ni kuwa kwa mawazo moja.
Ndio.
Ukiwa kwa mawazo moja, tuko kwa umoja.
Kabisa.
Inaweza kuwa pia mimi ni umoja na mtoto wangu, nimezaa mtoto. Tuko na umoja na mtoto wangu sababu anabeba DNA yangu.
Ni kweli kabisa.
Moja, nakuja.
Kabisa. Ukweli
Inaweza kuwa damu yangu na damu ya mtoto wangu ni ngapi?
ni moja.
Ni moja. So Yesu akisema mimi na baba yangu ni kitu moja, lazima
Tu moja, sio kitu moja wewe. Tu moja ni kumaanisha kuna kitu wanashare pale, sawa?
tu moja.
Lakini kuna Yesu na kuna nani?
So kama ni mwana, kuna Yesu na kuna Mungu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa sio nani?
Si ati sio, kama ni kitu moja inamaanisha kuna kitu wana share.
Nasema hivi.
Wana share nini? Wana share nini?
Wanashare nini? Mtu huyo maiki 17:3 Yohana, hiyo ndio wanashare.
Hiyo ni swali nataka kuulize.
17:3 Yohana 17:3 kitabu cha Yohana Mtakatifu 17:3.
Ndio. Ndio. Aha. Ndio.
Na uzima wa milele ndio huu,
Yesu anasema and this is life everlasting. Uzima wa milele ndio huu. Ehe.
wakujua wa Mungu wa pekee wa kweli
Wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo uliyemtuma.
na Yesu Kristo uliyemtuma. Mpe. Yesu ametumwa na nani?
Na baba yake.
Ametumwa na Mungu, sawa. Ina maana ule ujumbe aliyokuja nao ni ujumbe wa nani?
Baba. Wa baba.
Wa Mungu, sawa.
Ndio.
Hata ukisema baba, ukija kwa baba, wewe na Yesu mtakuwa brothers. Mpe maiki 20:17, tufunge hiyo ya baba. Unapenda sana kutaja baba.
20:17 Inasema Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba,
Ndio. Aha. Yesu akamwambia usinishike mpe. Kweli kabisa. Yesu anasema hajapaa kwenda kwa nani?
Wa baba.
Kumbe Mungu na Yesu. Mungu, Yesu anamwita Mungu nani?
Baba.
Mpe maiki, teremka chini.
lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie.
Mpe. Na ndugu za Yesu unawajua? Ndugu za Yesu unawajua?
Tunawajua.
Ni kina nani?
Akina Yohana
Kumbe hao ni ndugu za nani?
ni ndugu zake pia.
So nao Yohana wanamwita Mungu nani?
Kuna kitu inaitwa, na kabla hujaenda mbali,
Subiri kwanza. Yohana wanamwita Mungu nani?
wanamuita baba.
Na wewe unamwita Mungu nani?
Namuita baba kwa sababu Yesu mwenyewe amefanya tuwe wana wa Mungu.
Kwa hivyo wewe subiri sawa. Kwa hivyo subiri kwanza, tusiende maliza ili andiko.
Nakupatia baba. Twende pole pole, twende pole pole. Twende pole pole.
Tusiende kwa Yohana 1:12 kwanza.
Yohana 1:12 nataka usome.
Tusiende huko kwanza. Wewe ni mwanafunzi, tulia ufundishwe.
Mimi ni mwalimu, tunafundishana.
Subiri kwanza, huwezi nifundisha. Muislamu ashajua kila kitu. Andiko hapa.
Kutoka wapi? Kutoka wapi?
Tunamaliza hapa. Maliza hilo andiko. Muislamu, sisi Waislamu hatutafutaji haki, haki tunayo.
Hubiri sisi tunajielewa tuko kwa haki, na ukiondoka duniani utakuwa Muislamu, unakuwa chips, unapikwa. Sio mimi, maandiko hayo. Unionyeshe tu pasta yote atokee duniani aonyeshe Mkristo mmoja anapata uzima. Wallahi siendi msikitini, hakuna hata mmoja anapata uzima wa milele kama si Muislamu. Hiyo ndio passport. Soma andiko.
Yesu akamwambia,
Na kama ni Yesu, tuko na Yesu mwingine pale anaitwa Yesu Hamza Yesu yule pale. Teremka chini, wanakutafuta.
Yesu akamwambia,
Huyu ndiye Yesu, Yesu Jeusi. Mnashangaa kuitwa Yesu. Saa hii unaona hizi bendera zote pale, au si ni ya Yesu pia? Yesu Odeto. Yesu alikuwa wengi.
Aya, Yesu akamwambia,
Yesu Odeto, wewe hujajua Yesu Jaduong. Amezikwa Godi Kalifale kule Migori. Mimi mwenyewe nimeshuhudia mahala amezikwa. Teremka chini.
Yesu akamwambia, usinishike, kwa maana sijapaa kwenda kwa Baba.
Yesu akamwambia, usinishike kwa maana mimi sijapaa kwenda kwa Baba.
Inasema, lakini nenda kwa ndugu zangu kawaambie,
Aha. Yesu anasema enenda kwa ndugu zangu kawaambie, ndio, ndio, ndio.
ninapaa kwenda kwa Baba yangu naye ni Baba yenu, kwa Mungu wangu naye ni Mungu wenu.
Mpe las. Kumbe Mungu wa Yesu ndiye Mungu Kwa hivyo inafaa tumwabudu Mungu wa nani?
Wetu. Mungu wa Yesu.
Asante. Sasa endelea.
Soma.